Ya kushika imani kama hazina kubwa, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Baada ya kutambua thamani kubwa ya lulu, mfanyabiashara aliuza mali yake yote ili kuipata. Utusaidie kujali imani yetu kuliko yote, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Yesu alisema kwamba mtu hawezi kuwatumikia mabwana wawili. Utusaidie kukuchagua wewe kama Bwana wetu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Umpokee kwako mbinguni mtumishi wako Benjamin William Mkapa uliyemwita kutoka dunia hii, na marehemu wote walioitunza imani yao vizuri, e Bwana.
Twakuomba utusikie. Ee Mungu Baba, mwana wako alitueleza habari zako kwa mifano ili kutuwezesha kukufahamu. Uyapokee maombi yetu tunayowaleta kwako katika unyenyekevu wote na imani, ili tuzidi kukufahamu wewe kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tukae. Sasa inafuata sehemu ya matoleo, na kama nilivyosema kabla ya ibada hii, mzee wetu marehemu Benjamin William Mkapa kama muumini wa kanisa Katoliki alikuwa na nia ya kukarabati nyumba ya mapadre wa parokia ya Lupaso. Ukarabati huo unakadiriwa si chini ya milioni 20. Hiyo nyumba tangu ilipojengwa na wale wa misionari wa kwanza haijafanywa ukarabati. Hivyo Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Tadeo Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ameagiza kwamba sadaka hii ya leo itakuwa ni kwa ajili ya kumwenzi mzee wetu kwa ukarabati wa nyumba hiyo. Karibuni tutoe kwa moyo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunaomba upokee vitu hivi ulivyotukirimia ambavyo tunakutolea, nayo mafumbo haya matakatifu yatutakase hapa duniani kwa nguvu ya neema yako na kutufikisha kwenye furaha za milele tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa damu ya mwanao na kwa nguvu za Roho Mtakatifu ulipenda kuwakusanya tena kwako katika umoja wanao wote ambao hatia ya dhambi iliwapeleka mbali nawe. Nao watu waliokusanywa na umoja wa Utatu Mtakatifu watambuliwe kuwa kanisa, mwili wa Kristo na hekalu la Roho Mtakatifu, kwa sifa ya hekima yako iliyo ya namna nyingi. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na tu Yesu Kristo aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye Atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Umkumbuke mtumishi wako Benjamin William Mkapa uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na kukusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, we Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tupeane amani kwa kuinamiana.
E Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kadiri ya mapenzi ya Baba na kutenda kazi pamoja na Roho Mtakatifu, uliupatia ulimwengu uzima kwa njia ya kifo chako. Niokoe kwa mwili na damu yako mtakatifu sana katika maovu yangu yote na mabaya yote, nifanye niambatane daima na amri zako, wala usinitengane nawe kamwe. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, roho yangu itapona.
Sasa itafuata sehemu ya kupokea Ekaristi, kupokea komunyo takatifu. Na hii ni kwa Katoliki tu waliojiandaa, walio katika hali ya neema ya utakaso. Naomba wale wasimamizi wajongee hapa mbele kuwaelekeza mapadre sehemu za kukomunisha. Kwa hiyo mbaki huko huko mliko, mapadre pamoja na msimamizi watakuja kuwaelekeza. Karibuni.
Nitajongea meza yako, ee Bwana. Nitajongea meza yako, ee Bwana.
Tuombe. E Bwana, tumepokea sakramenti takatifu iliyo ukumbusho wa siku zote wa mateso ya mwanao. Tunakuomba sakramenti aliyotujalia mwanao kwa mapendo makuu ituletee wokovu, anaishi na kutawala milele na milele.
Tukae. Kristo. Sasa itafuata neno kutoka kwa Mwashamu Baba Askofu Agapetus Ndorobo kwa niaba ya Baraza la Maaskofu, alafu baadaye tutamkaribisha mwanafamilia atoe neno. Itafuata baraka ya mwisho, na baada ya baraka ya mwisho Mwashamu Askofu Banzi Anthony Banzi wa jimbo la Tanga atatuongozea sala ya buriani. Mwashamu Baba Askofu Agapetus Ndorobo, karibu.
Washamu wa Baba Askofu mlioshiriki katika ibada hii, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali yote, Mheshimiwa Mama Anna Mkapa pamoja na familia pamoja na ndugu, tunapenda kutoa rambirambi zetu kisema pole na tuko pamoja nao. Msiba huu wa Baba Benjamin William Mkapa ni msiba wa taifa letu pamoja na kanisa la Tanzania na la ulimwengu. Baba Benjamin William Mkapa alikuwa ni baba mwema, na kwa ushahidi ni wewe ambaye umekaa pamoja naye pamoja na familia, na vile vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli pamoja na wote ambao tumeshirikiana naye kwa nyakati zote mpaka ilipofika kupata habari kwamba hayuko pamoja nasi. Sisi kama waamini tunasema kwamba Mtume Yohani anatuambia, wote alionipa Baba sitawatupa nje kamwe. Na Baba Benjamin William Mkapa alipewa kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ametukomboa, na ni hakika na ni tumaini letu kwamba tutafufuka pamoja naye. Hatujui siku wala saa, lakini tumaini letu na imani yetu ni kwamba tutafufuka pamoja naye. Ni baba mwema, ni baba aliyewapenda Watanzania wote na Afrika kwa ujumla, na ni baba ambaye alijua kusikiliza shida ya kila mmoja, na hicho ndicho tutakachokikosa kwa muda mrefu, kwamba aliweza kusikiliza shida ya kila mmoja na aliweza kumsaidia au kuwasaidia kadiri ya uwezo wake. Na hivyo tunaona hilo litakuwa ni pungufu ambalo hata kwa muda, mpaka anapotujaziliza yeye Bwana mwenyewe. Kwangu mimi nimekutana naye nikiwa kama padri nikifanya kazi Kurasini wakati wa ujio wa Baba Mtakatifu. Niliweza kuona utendaji wake na juhudi yake katika kutuhimiza. Na la pili, nimekuja kukutana naye nilipokuwa askofu wa jimbo la Mahenge. Yeye alikubali mlo wa hisani kwa ajili ya kuchangia shule yetu moja ya Regina Mundi. Ni baba ambaye hakusita na akatueleza wazi wazi, tunachangia. Ndege aliye kiganjani mwako ndio huyu utakayekuwa naye mpaka utakapoonyesha kile ulichokitangazia. Ni baba mwenye hekima, baba aliyependa wote. Lakini kwa sababu ya zawadi hii ya Mwenyezi Mungu kutupatia sisi wa Tanzania, tunamwambia Mungu asante kwa kutupatia huyu na akatuonyesha hayo. Na vile vile basi kwa Mama Mkapa, tunachoweza kukuahidi sisi ni kwamba tunakuombea na tuko pamoja nao. Pokea, ni hakika atatuombea Watanzania wote na atatutakia mema. Kwa maneno hayo basi, tufarijiane na tumuombee. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa namkaribisha mwanafamilia kwa neno.
Wahashamu mababa askofu, ndugu mapadre na watawa mliopo hapa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote wakuu wa serikali mliopo na viongozi wengine wote na ndugu wote tuliokusanyika katika shughuli hii ya leo asubuhi, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya familia ya Mzee Mkapa, napenda kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali yetu kwa jinsi ambavyo wamekuwa pamoja nasi na kushughulikia msiba huu tangu mzee wetu alipotangulia mbele ya haki siku ya Alhamisi usiku. Tunawashukuru hata kwa yale yanayoendelea hadi pale ambapo safari yake ya kumpumzisha katika nyumba yake ya milele itakapokamilika siku ya Jumatano. Tunawashukuru pia serikali kwa uamuzi mlioufanya wa kuanza shughuli ya kumwaga mzee wetu siku ya leo kwa njia hii ya misa takatifu. Tunawashukuru na mashama Baba Askofu kwa kukubali kuendesha misa hii. Hakuna njia bora ambayo tungeweza kuanza kumwaga mzee wetu tofauti na hii tuliyoifanya. Tunawashukuru sana. Lakini napenda pia kutumia fursa hii kueleza kwamba mzee wetu aliugua, alikuwa hajisikii vizuri, akaenda hospitali, akaonekana kwamba baada ya kuchukuliwa vipimo alikuwa na ugonjwa wa malaria. Akaanza matibabu na akalazwa siku ile ya Jumatano. Siku ya Alhamisi usiku, amini mchana, aliendelea vizuri. Mimi binafsi nilikuwa naye mpaka kwenye saa 2 usiku, akanipa maagizo ya kumpelekea Baba Askofu Nzigilwa kwamba alimkubalia atashiriki katika shughuli yake ya kumwaga jana, lakini hatoweza kuhudhuria. Akaniambia nimfikishie salamu zake na bahasha yake. Baada ya hapo aliendelea kusikiliza taarifa ya habari, kwa sababu kwanza alikuwa anaangalia Maonyesho yaliyokuwa yanafanywa mubashara kuhusu chaguzi zilizokuwa zinaendelea kwa wanaogombea ubunge wanawake katika Chama cha Mapinduzi. Ndio kitu alichokuwa anafanya. Akasikiliza taarifa ya habari, nikaagana naye kwenda kutekeleza kile alichokuwa ameniagiza tukiwa na wanafamilia wengine. Baada ya hapo, taarifa iliyopo ni kwamba baada ya kusikiliza taarifa ya habari aliinuka akitaka kutoka. Alivyoinuka kukaa akainamisha kichwa, na hiyo mpaka walivyokuja kumpima akawa amethibitika kwamba amefariki. Sababu yake ya kifo, alipata mshtuko wa moyo au kama unavyoita kwa kitaalamu cardiac arrest. Sasa nilidhani ni vizuri tuliseme hivi kwa sababu kumeanza kuwa na maneno maneno na maelezo mengine ya kila mtu akijifanya ni mwelewa na mitandao ya kijamii na katika sehemu nyingine. Niwaombe na kuwasihi Watanzania wenzangu haki kwa kuheshimu ukweli huo kwamba hicho ndicho kilichosababisha kifo chake. Mzee wetu amepigana vita vilivyo vizuri, ameumaliza, imani ameilinda. Apumzike kwa amani mzee wetu Benjamin William Mkapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Itafuata baraka ya mwisho na sala ya buriani, na baada ya maaskofu na mapadri kuaga mwili watarudi kwa kutumia njia hii ya mkato kurudi sakristia ya muda. Nimkaribishe Mhashamu Baba Askofu tumalizie ibada ya misa. Tusimame.
Bwana awe nanyi. Bwana wabariki na kuwalinda. Awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Awainulie uso wake na kuwapa. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu washuke na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Naam, msikilizaji na mtazamaji wa TBC, ni ibada au misa takatifu, ni misa ya kitaifa ambayo inalenga kumuaga Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Misa ambayo imekamilika hivi sasa ikiwa imeongozwa na Jopo la maaskofu wanne wa kanisa Katoliki, na misa hii imeratibiwa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Taratibu zinazoendelea katika uwanja wa Uhuru hivi sasa ni kwa ajili ya kufunua jeneza ambalo lina mwili wa Rais mstaafu Mzee Benjamin William Mkapa, ambaye hii leo zinatolewa heshima za mwisho hapa, ikiwa ni mwanzo. Leo ni siku ya kwanza. Zoezi hili litaendelea kwa siku tatu mfululizo katika uwanja huu wa Uhuru.
Leo tunamsindikiza ndugu yetu Benjamin William Mkapa katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba ee Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele.
Baba yetu.
Uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, utuokoe maovu.
Salamu Maria.
Bwana yu nawe, ubarikiwa na Yesu
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Baba yetu.
Litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu tunavyowasamehe na sisi waliotukosea.
Salamu Maria.
Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana kwa amani. Sasa mapadri pamoja na maaskofu wataaga mwili kurudi sakristia ya muda, na baada ya wimbo huu wa mwisho itifaki ya kiserikali. Karibu.
Askofu wa Njombe atarudi, atatoa neno wakati protokali ya kiserikali ikiwa inaendelea. Tumalizie wimbo wetu. Tusimame. Tuendelee na wimbo mpaka mwili utakapofika kwenye mahali palipoandaliwa.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa.
Na mtazamaji wa TBC1 na TBC Taifa, Hivi sasa mwili wa mzee Benjamin William Mkapa unatolewa katika eneo ambako kulikuwa na misa maalum ya kitaifa, ambapo hivi sasa misa imekamilika na mwili huo unapelekwa katika eneo maalum kwa ajili ya kupisha itifaki ya kiserikali kuendelea, ambapo ratiba itatolewa namna ya viongozi mbalimbali kupita na kutoa heshima za mwisho, lakini pia kutoa heshima kwa kiongozi huyo. Na imeendeshwa misa maalum hii leo, na kabla ya misa kuanza ilielezwa wazi kwamba Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alikuwa ni muumini na alikuwa anafuata taratibu zote za kanisa Katoliki, na hii ni misa maalum kabisa, na sadaka za hii leo zimeamriwa basi zitakwenda kujenga nyumba ya mapadre pale kijijini kwake kule Masasi Lupaso, ambapo yeye mwenyewe alitoa ahadi kwamba angekwenda kusaidia, na nyumba hiyo ni zile zilizojengwa tangu miaka ya zamani sana na haijafanywa ukarabati. Kwa hiyo aliahidi, na hivyo ukatolewa uamuzi na busara kwamba basi fedha hizo za sadaka hii leo zitakwenda kusaidia kukarabati nyumba hiyo. Benjamin William Mkapa alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1995 na mpaka mwaka 2005, na imeelezwa sababu za kifo chake hii leo na msemaji wa familia kwamba alilazwa na alipimwa akakutwa na tatizo la malaria, lakini baadaye alipata shambulio la moyo na hivyo ikawa ndio sababu ya kupoteza maisha.
Sasa namkaribisha Mhashamu Askofu Alfred Maduma wa Jimbo Katoliki la Njombe atoe neno, na baada ya hapo tunaiachia itifaki ya kiserikali.
Hivi sasa mwili wake unaingizwa katika chumba ama jengo maalum. Basi nitoe fursa kwa mwongoza shughuli Shaban Kisu kwa ajili ya kupata maelezo yanayoendelea.
Mhashamu Baba Askofu, karibu.
Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba yetu wa familia wa taifa letu la Tanzania, wapendwa wanafamilia, Mama Anna Mkapa na familia na ndugu wote, marafiki na wote wafiwa, ndugu zangu wa Tanzania na watu wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Asalamu alaikum. Nipo hapa kama mwenyekiti wa baraza la chuo RUCU Iringa. Kwa niaba ya familia ya RUCU natoa pole sana kwa baba yetu wa taifa John Pombe Magufuli, familia, ndugu zangu wa Tanzania wote, poleni sana. Tunapeana poleni wote, pole wa sisi wote. Sisi RUCU, historia ya Baba Mkapa inatugusa kwa namna ya pekee. Alituhusu sana kama chuo katika historia ya chuo kile. Tunapenda kumwambia Mungu asante. Tunapenda kusema asante kwa familia, mlituzalia mtu ambaye matunda yake tumeyafaidi kwa namna ya pekee. Ninawaalikeni nyote tumtolee Mwenyezi Mungu shukrani hizi. Tunawaomba mshirikiane nasi kutoa shukrani. Mwenyezi Mungu ampe tuzo ya uzima wa milele. Umpe Bwana raha ya milele, apumzike kwa amani. Umpe Bwana raha ya milele, apumzike kwa amani. Umpe Bwana raha ya milele, astarehe kwa amani.
Waheshimiwa viongozi, waheshimiwa sana wananchi, tunawashukuru viongozi wetu wa dini ambao wametuongoza katika misa takatifu, Baba Askofu Ngalale Kumtwa kutoka kule Iringa, ni Baba Askofu Anthony Banzi kutoka Tanga, Baba Askofu Ndorobo kutoka Mahenge. Kitakachofuata hapa, kwa mujibu wa maelekezo, viongozi wetu wataondoka hapa. Viongozi wataondoka hapa akituongoza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu watafuatia makamu wa rais, waziri mkuu, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Baada ya hapo, utaratibu sasa unaandaliwa ili wananchi tuta heshima za mwisho kwa mpendwa wetu, kiongozi wetu, Mheshimiwa hayati Mzee Benjamin William Mkapa. Zoezi hili litafanyika leo, litafanyika pia kesho na kesho kutwa. Lile zoezi la kumua taifa lita Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hatimaye kama tulivyoelekezwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tarehe 29 mwili wa mpendwa wetu utakwenda kupumzishwa kule Lupaso Masasi mkoani Mtwara. Kwa hivyo kinachoendelea hivi sasa ni viongozi kuondoka katika eneo hili, lakini baada ya viongozi kuondoka kutatoa nafasi kwa wananchi kuanza kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa mpendwa wetu. Wenzetu watoti, nyimbo zetu zile za maombolezo, huu ndio wakati wake. Wengine wote kwa heshima na taadhima, naomba tuwe watulivu, tuweze kutoa nafasi viongozi wetu waweze kuondoka. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na Mama Janet Magufuli na viongozi alioambatana nao, anaanza kuondoka hapa katika uwanja wa Uhuru. Naomba wengine wote tuwe watulivu na maafisa watatuongoza kwa ajili ya utaratibu wa jinsi gani viongozi wataondoka hapa, ila wananchi tubaki, kwa sababu leo ndio tunaanza lile tukio la kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa mpendwa kiongozi mzee wetu.
Anayefuatia kuondoka ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Na mtazamaji wa TBC1, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli tayari amekwisha ondoka katika viwanja hivi Na anayefuata kuondoka ni makamu wa rais Samia Suluhu Hassan, ambaye sasa ikiashiria kwamba kuondoka kwao zoezi litakuwa linaendelea, ambapo wananchi wengine wataruhusiwa kutoa heshima za mwisho. Naam, kama unavyoona makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akiwa anaondoka katika eneo maalum ambapo ilikuwa inafanyika ibada hii leo maalum kabisa kwa kumwaga mzee Benjamin William Mkapa ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya tatu. Na huo ni kwa juu kabisa uwanja wa Uhuru ukiwa na taswira hiyo katika maeneo ya Temeke huku jijini Dar es Salaam. Na itakuwa ni zoezi linafanyika kwa siku tatu. Mwili wa mzee Mkapa utakuwa hapa hapa katika uwanja wa Uhuru na wananchi watajitokeza kutoa heshima zao za mwisho, na hii ikiashiria kwamba mzee Mkapa ameshiriki matukio muhimu ama uwanja huu umekuwa na kumbukumbu muhimu.
Anayeondoka uwanjani hivi sasa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Aliapa mara mbili kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika viwanja hivi mwaka 1995 kwa mara ya kwanza ikiwa ni duru yake ya kwanza, na kwa mara ya pili aliapa hapa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2000 baada ya uchaguzi wa pili.
Msafara wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa nao tunaomba muondoke hivi sasa.
Na leo anaagwa kwa heshima hapa katika viwanja hivi. Anayefuata kuondoka hivi sasa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye yeye ni mtendaji mkuu wa shughuli za serikali na mtendaji mkubwa katika serikali. Zoezi hili linaendelea hapa kwa siku tatu. Viongozi wakubwa pia watakuwepo hapa, lakini siku ya Jumanne na kwenyewe patafanyika shughuli nyingine hapa katika viwanja hivi. Na Flora, mazishi yatafanyika Lupaso kule Masasi, ambako ni eneo ambalo kijijini kabisa kwa mzee Benjamin William Mkapa, na kule wenzetu wako wanajitayarisha kutaendelea kupata ripoti mbalimbali katika maeneo tofauti muhimu.
Naam, ni kweli Amini Mgeni, maandalizi yanaendelea huko. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa ameambatana na mkewe Mary Majaliwa ndio wanaingia katika gari hilo maalum kwa ajili ya kutoka katika uwanja huu wa Uhuru. Na baada ya hapo sasa itakuwa ni fursa kwa wananchi kuanza kutoa heshima za mwisho, zoezi ambalo walikuwa wakisubiri kwa muda mrefu, kutoa heshima za mwisho kwa mzee Mkapa, kiongozi ambaye alijipambanua kwa masuala ya ukweli na uwazi, na ameacha alama muhimu katika taifa la Tanzania.
Msafara unaoondoka hivi sasa ni wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Msafara unaofuata sasa kuondoka ni wa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi.
Taratibu viongozi wa kitaifa wanaendelea kuondoka katika uwanja huu, na baadaye utafuatwa utaratibu kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Leo ni siku ya kwanza tu ya zoezi hili la kuaga mwili wa mzee Mkapa hapa uwanja wa Uhuru, na litaendelea kwa siku tatu. Makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Balozi Seif Ali Iddi ndiye anayeondoka hivi sasa akitoka katika lile eneo ambapo imefanyika misa ya kitaifa na kuelekea katika eneo ambapo atapanda gari yake na kisha kuondoka hapo.
Naam, mzee Benjamin William Mkapa anakumbukwa sana kutokana na utendaji wake mahiri, na ni kati ya viongozi ambao ukitazama historia yake walipikwa vema wakapikika, na ikionyesha mifumo imara ya taifa la Tanzania katika kuwatayarisha viongozi, na si tu mifumo ya taifa bali hata chama chenyewe ambacho kimewapika viongozi hawa, Chama cha Mapinduzi, ambao ni chama kikongwe barani Afrika, kiliasisiwa basi na viongozi wengi, lakini kikiongozwa pia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni hazina kubwa ya viongozi wa Afrika.
Anayeondoka hivi sasa
Na mtazamaji unayeona ni Waziri wa Ulinzi Daktari Hussein Mwinyi ambaye hivi sasa pia ni mgombea wa urais, alipitishwa na Chama cha Mapinduzi, ambaye atakiwakilisha Chama cha Mapinduzi katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na ndio maana hata ukiona muktadha wenyewe umebadilika, akilindwa kweli kweli. Kwa hiyo mambo yanabadilika na ni miongoni mwa wanaopewa turufu kule katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
anayeondoka sasa hivi ni Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Dr.
Kama nilivyokuambia, viongozi wengi wako hapa na wakiwakilisha nafasi zao, lakini pia Watanzania wengine katika shughuli hii muhimu.
Hussein Ali Mwinyi.
Ndivyo inavyoonekana uwanja wa Uhuru, na hapo panapoonekana kwa rangi ya kijani yenye michirizi kijani iliyokolea na iliyofifia, ndio katika ile eneo ile ambalo huchezwa mpira, ambapo hii leo panafanyika shughuli maalum.
Naomba msafara wa katibu mkuu kiongozi uelekee kunako magari tayari kwa kuondoka, Injinia Kijazi.
Flora, uwanja huu una historia pana. Hapa ndipo tarehe 9 Disemba majira ya ndiko bendera iliyopandishwa ya bye bye mkoloni, karibu uhuru.
Naam, ni historia ya kipekee uwanja wa Uhuru. Lakini pia Rais mstaafu Benjamin Mkapa ambaye hii leo anaagwa ameapishwa hapa kwa mara mbili kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wakati huo msafara wa mkuu wa majeshi General Mabeyo ujitayarishe kwa ajili ya kuondoka.
Sasa ni katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi anaondoka katika uwanja huu wa Uhuru, akiwa ni zoezi la viongozi wa kitaifa ambao tayari nao wamekwisha pata fursa ya kutoa heshima zao kwa mwili wa marehemu Mzee Mkapa. Wanamaliza kutoa heshima za mwisho na kisha wanaondoka katika uwanja huu. Baadaye itakuwa ni fursa sasa ya wananchi wengine.
Mzee Mkapa anaendelea kukumbukwa kwamba ndiyo muasisi wa jambo ama swala linaloitwa demokrasia shirikishi.
Naomba msafara wa Mama Anna Mkapa ujitayarishe kuondoka na mwili sasa.
Flora, yeye ndo alioanzisha hasa kutoa ruzuku maalum kwa ajili ya vyama vya siasa na ikiwemo vyama vya upinzani kuvipatia ruzuku ili vikue, na aliamini katika demokrasia imara na ushindani wa siasa kwa kuheshimiana. Na pia alikuwa mkali pale ambapo vyama vya siasa vilifanya siasa ambazo wakati mwingine Profesa Kabudi anatumia neno kubagaza viongozi wa serikali. Kwa hiyo ni muasisi hasa wa ile demokrasia, kwa sababu alithubutu kwamba kuwe na ruzuku maalum, fedha ambazo zitasaidia vyama vya siasa kuendesha demokrasia na kukuza demokrasia. Aliamini pia katika hilo.
Tunaweza kusema alicheza vyema karata yake kwa sababu yeye ndio alikuwa rais wa kwanza kuingia katika mfumo wa vyama vingi katika uchaguzi wa mwaka 1995. Mara baada ya mfumo wa vyama vingi kuasisiwa hapa nchini Tanzania mwaka 1992, maandalizi yakafanyika. 95 ndio ukawa uchaguzi wa kwanza uliohusisha vyama vingi. Ukikumbuka wakati ule walipokuwa wakichuana na kina Mrema, kina Lipumba, kina Mchungaji Mtikila bila shaka na wengineo. Yani siasa za mwaka 1995 tukiwa wadogo, alikuwa tunaona mambo yalikuwa ni moto na yeye kuibuka mshindi. Sasa ni mjane wa marehemu Mama Anna Mkapa akiwa na wanafamilia wanatoka katika eneo hili ambapo wameshiriki ibada na wataondoka nao pia kuelekea nyumbani kwa ajili ya mapumziko, wakati zoezi hili likiwa linaendelea hapa. Anaagana na
Naam, ni viongozi mbalimbali Flora, na pia anaongoza shughuli hiyo pia ni katibu mkuu wa mambo ya nje, yuko hapa na viongozi mbalimbali, makatibu wakuu wako hapa wakiongoza shughuli hii, na hiyo ni familia ya mzee Mkapa ikiondoka katika eneo. Lakini pia viongozi mbalimbali wa ulinzi na usalama na wenyewe wako hapa wakiwa wanaondoka katika viwanja hivi, ikiashiria kwamba leo ilikuwa shughuli kitaifa katika siku ya kwanza, lakini zoezi sasa litaendelea pale. Kwa mbali pale namuona mkuu wa jeshi la kujenga taifa naye yuko pale pamoja na viongozi mbalimbali wakiondoka katika viwanja hivi.
Wanaoondoka hivi sasa uwanjani ni mawaziri wa awamu ya tano.
Mzee Benjamin Mkapa atakumbukwa pia katika maziwa makuu. Amekuwa ni moja kati ya watu wa karibu sana, na huyo unayemwona ni kaka wa mzee Benjamin William Mkapa, lakini pia kwa nyuma yake spika mstaafu Anna Semamba Makinda wakifuatiwa hapo. Huyo ni kaka wa mzee Benjamin William Mkapa, naye ikiwa sehemu ya familia yuko hapa kuwakilisha familia katika shughuli hii. Unaweza kupima tu mzee Mkapa mwenyewe alikuwa na miaka 81 akielekea 82. Kwa hiyo ukitaja kaka ni zaidi ya umri huo, lakini pia namuona Ummy Mwalimu mwenye dhamana na Wizara ya Afya.
Katika msafara huo wa mawaziri vile vile wamo viongozi wa vyama vya siasa mbalimbali hapa nchini.
Naam, ni viongozi mbalimbali na wanafamilia wakiendelea kutoka katika uwanja huu wa Uhuru. Basi msikilizaji na mtazamaji wa TBC, kwa muda huu tunaelekea studio zetu za Mikocheni jijini